Karibu Tuzo Online.
Tunaridhika kama timu yetu ugenini tukipata goli hata dakika 3 tunaweza tukazuia mpaka mpira unaisha. Hacha kufungwa. Historia kubwa Yanga aliandika katika misimu mitatu, kakutana na Mazembe mara mbili kwenye michezo minne ya group stage. Yanga kachukua pointi 10, kafunga goli 8, karuhusu goli 3. Hakuna timu yoyote kwenye ukanda wetu wa East Africa alofanya story hiyo. Subiri nikwambie kitu kimoja Tuzo.
Mmemuongezea Kibu mwingine kusema anacheza mambo ya assist sio yake hayo.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Nisikilize, subiri nikuongezee kitu kimoja. Mkague Jean Charles Ahoua toka alivyoingia Kibi Sawala. Nisikilize, karudie mechi zote alizocheza Jean Charles Ahoua na Kibi Sawala. Alafu kamkague Jean Charles Ahoua. Kuna kitu kikubwa mno kimeongezeka. Yeye ni sio kocha anakuwa mduanzi yani. Akifungwa kanuna, akishinda kanuna, inakuaje babu? Tukishinda kocha onesha kama wanangu kazi mmefanya.
Kwamba nimefurahia hivi
Kwa hiyo kocha anachokifanya kocha wa Yanga, anachokifanya Fadlu, mimi nakikubali sana. King Kiba pale ndo.
mnapiga kama African Football League mna.
Kumbe ulikuwepo. Ulijoy yetu ze.
Mimi niliangalia kwenye TV.
Ulijoy.
Niliangalia kwenye TV mimi bwana.
Tuzo ulijoy
African Football League.
Ulijoy. Haijawahi kutokea ile.
Ni mwaka mpya, Kulwa amefurahi, Doto anacheka kweli kweli kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa kifupi, hakuna ambaye ameuanza mwaka vibaya kwenye mashindano ya kimataifa. Simba ameshinda ugenini, lakini pia Yanga amefanya vizuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nipo na makochali Miraji Jean Charles au Mpanzu. Kwema?
Kama kaa na makochali Tuzo. Kama kawa record.
Unafurahia tu mwaka mpya,
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na afya njema, ananijalia pumzi yake, ni jambo la kushukuru Tuzo. Hayo mengine ni mbadala, lakini uhai, afya njema, pumzi njema ndo kila kitu Tuzo.
ndio jambo la muhimu.
Ndo jambo la muhimu. Hayo mengine ya ziada tu.
Mnyama akafanya yake huko Tunisia, amerejea nyumbani, anaondoka tena.
Nimefurahi sana kwa yale matokeo. Unajua Tuzo, safari hii shirikisho imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu sana. Kuna baadhi ya timu zimekuja zinaleta ushindani mkubwa sana. Na hizo timu wala hatukutarajia kama zinaweza kutoa ushindani mkubwa sana. Wale Bravo walivyocheza na Coast, kila mtu mona alitarajia tunaenda kuchukua pointi 6 tena kwa magoli mengi sana. Lakini unachukua pointi 3, lakini angalia idadi ya magoli na angalia ushindani unaotoa. Ushanelewa? Angalia Bravo sasa hivi ana pointi ngapi?
Alama 6.
Angalia Bravo sasa hivi anavyocheza vizuri kwenye uwanja wake wa nyumbani. Hakuna mtu aliyotarajia vile.
Na pale ndo kila mtu alitegemea mtachukua alama pale,
Yani sio sisi tu. Hata wale Waarabu wengine walitarajia wakienda pale Angola wanachukua tatu zao wanaondoka.
hata Waarabu.
Kwa hiyo kuna timu zimejitokeza sasa hivi zinaleta ushindani mkubwa sana. Maana yake ukuaji wa mpira, sijui unanielewa, jina, history haichezi, quality ndio inacheza. Ndio anachokifanya Bravo. Sasa wewe lete jina lako, lete historia yako, ndani ya dakika 90 unaenda kuumbuka.
Mimi Mwarabu naitwa CS Sfaxien, nimeshinda kombe la shirikisho mara 3 kwenye hili kundi.
Mara nyingi kuliko timu yoyote kwenye ili kundi unaenda kuumbuka hapa.
Tukutane uwanjani, sina alama hata moja. Sema wanasema mmejipigia kibonde sana.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Kwenye safari ya malengo uliojiwekea utakutana na kila aina ya mitihani. Mtihani huu utakuwa wastani, mtihani huu utakuwa mzito, yaani kila aina mtihani utakutana nao. Kikubwa unahimili vipi ile pressure? Sio, unanielewa Tuzo? Kwa hiyo katika moja mtihani wewe unaona mrahisi kwetu sisi, si ndio? Lakini kwetu sisi sio mrahisi. Sio mrahisi. Angalia wale wamba walivyotaka kufufuka Benjamin Mkapa. Tulitengeneza nafasi kipindi cha kwanza, tukashindwa kuzitumia. Kipindi cha pili mpira mchezo kwa pressure sana. Lakini angalia walivyofanya utulivu. Angalia hata kwao, wewe unaona rahisi lakini Tuzo ile sio rahisi. Angalia kwao sisi tulivyocheza kwa miundombinu. Sisi baada ya kupata lile goli tulifunga duka. Duka tulifunga kwa muda mwingi sana na tulizuia kwa ubora mkubwa sana. Mpaka Kibi Sawala anakuja nyuma kuja kumsaidia Hussein Shabalala.
Mwangalie Kibu Denis alivyokuwa anashuka nyuma kwenda kumsaidia Shomari Kapombe.
Wanavuja jasho.
Watu wanavuja jasho, wao unaona rahisi, lakini ile haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Tumepambana kupata pointi 6 nyumbani na ugenini kwa wale wamba. Kairudie vizuri ile michezo. Tunaridhika kama timu yetu ugenini tukipata goli hata dakika 3 tunaweza tukazuia mpaka mpira unaisha. Mimi ndo kitu ambacho ninachofurahi, wachezaji wote wamepambana. Mwangalie Ateba mpaka anaenda kuchukua kadi ya njano, si masiara, striker wa mwisho. Mwangalie Kibisawala anakaba mwanamume Kibisawala.
Mpanzu. Sema wanasema mbona hafungi, haasisti.
Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja Tuzo, subiri nikwambie kitu kimoja Tuzo. Unajua kwenye mchezo wa mpira unaweza usifunge, unaweza usiasisti. Nini unaenda kukifanya? Nini Mona unaenda kukifanya kwenye timu yako, yani kwenye kusaidia timu yako. Hivyo ulimuona yule Kibisawala ile mechi jinsi alivyokuwa anavyocheza?
Anachukua mali kutoka kwa Zimbwe, anaenda
Wangapi walikuwa wanamkaba?
muda wote wapo mguuni.
Subiri nikwambie kitu kimoja Tuzo.
Mmemuongezea Kibu mwingine wewe.
Subiri nikwambie kitu kimoja.
Tusema anacheza mambo ya assist sio yake hayo.
Nisikilize, nisikilize, subiri nikuongezee kitu kimoja. Mkague Jean Charles Ahoua toka alivyoingia Kibisawala. Nisikilize, karudie mechi zote alizocheza Jean Charles Ahoua na Kibisawala. Alafu kamkague Jean Charles Ahoua. Kuna kitu kikubwa mno kimeongezeka. Tatizo lenu nyinyi, mbona mpira mnauangalia kiushabiki zaidi.
Miraji.
Kamwangalie Jean Charles Ahoua zile mechi zote alizocheza na Kibisawala. Limpanju kaangalie.
Umeanza kujifunza na Kifaransa?
So Kifaransa yule iko hii ndo anaitwa hivyo Kifaransa.
Limpanju. Kwa hiyo tunamuita Mpanzu.
Mpanzu Kiswahili zaidi.
Sisi Waswahili.
Sisi hapa.
Limpanju.
Lakini Kifaransa yule anaitwa Limpanju.
Kwa hiyo Limpanju amemrahisishia kazi Jean Charles Ahoua.
Kuna kitu kikubwa sana kimeongezeka kwa Jean Charles Ahoua. Sijui unanielewa? Majukumu yote ya Jean Charles Ahoua sasa hivi anachukua Kibisawala. Jean Charles Ahoua kwa kile kitu alichopunguziwa kichwani mwake ndio kawa free, ndio kazidi kuwa hatari. Usiangalie mpira kishabiki. Luka Modric anaenda kuchukua tuzo mona ya mchezaji bora wa dunia, wala ongozi kwa assist. Sijui unanielewa? Angozi kwa assist ligi ya Hispania, wala ongozi kwa assist katika Champions League. Watu wanaangalia nini alichoenda kukifanya. Bangala alikuwa mchezaji bora hapa kipindi anacheza Yanga.
MVP.
Aliongoza kwa nini Bangala? Aliongoza kwa assist?
Aliongoza kwa kazi chafu.
Aliongoza kwa magoli. Watu wanaangalia mchango wako, nini unaenda kutoa.
Kazi chafu.
Ushanielewa? Assist tutazizungumzia, magoli tutazungumzia, lakini cha kwanza tunaanza kuangalia tuzo kwenye maiki yake hii, ana mchango gani kwenye hii dunia. Tukiona kwenye maiki yako hii haina mchango wote kwenye dunia, tutakaa chini. Lakini angalia Kibisawala alivyoenda kumpunguzia majukumu Jean Charles Ahoua. Alafu mwangalia jinsi anavyocheza, unaona kabisa huyu ni mchezaji bora. Anahitaji mona nafasi kila siku. Mchezaji bora unajua anahitaji nafasi.
Acheze mara kwa mara.
Anahitaji nafasi tu. Mchezaji bora anahitaji muda. Huo ni mchezaji mzuri ndo anahitaji muda. Mchezaji bora anahitaji nafasi tu. Karushiwa jezi kaanze. Huo ndo mchezaji bora. Kwa hiyo kuna majukumu makubwa sana yamepungua kwa Jean Charles Ahoua toka Kibisawala aanze first 11 ya Simba.
Kwa kwako asipotoa assist, asipofunga, wala hauna shida naye.
Cha kwanza mimi naangalia anaisaidia vipi timu. Mona yeye Mona ndo anauweza kugawa Mona upendo. Mona mabeki kutawanyika kwa wapinzani. Jean Charles Ahoua anakuwa free, Ateba anakuwa free. Watu wote wanajua hatari ndio ipo huku. Mimi ndo naangalia cha kwanza.
Shida ni nafasi anayocheza. Unajua mshambuliaji unaweza ukawa unawasaidia wengine sawa, lakini watu wanataka waone nao unafanya nini kambani.
Sawa, ni kazi yake, ni jukumu lake kwa sisi kufunga. Lakini cha kwanza kwangu mimi naangalia nini alichokuwa nacho mguuni na nini alichokuwa nacho ndani ya dakika 90 na nini anachokitoa kwenye malengo yetu sisi kwa Kibisawala. Alafu hayo mengine kwangu mimi yanakwenda ya ziada.
Mechi ya
Ndio maana mimi mchezaji anaweza akakosa goli 9 akafunga goli 2, kwa nini nampigia kelele? Na kafunga na timu imepata matokeo. Naangalia zile goli kakosaje?
Kweli anastahili kulaumiwa zile goli? Sijui unanielewa. Kuna goli zingine mchezaji anakosa stahili kulaumiwa. Umeona, unakuta uwezo wa kipa anapiga on target yenyewe, unajua kabisa ya. Lakini sio zile goli ambazo anazokosa kwa makusudi afu kafunga goli mbili tusimlaumu kwenye tisa. Ndio kitu anachokifanya Kibisawala. Haja assist, hajafunga, lakini mchango wake mimi kila siku nahitaji aanze. Jinsi mabeki wanavyopata shida na jinsi ngoma ya wapinzani jinsi inavyogawanyika, kuna wachezaji wanacheza free sana. Mmoja wapo Jean Charles Ahoua, toka Kibisawala aanze kucheza.
Ulikuwa unamsubiri kwa hamu sana kimataifa. Toka tunazungumza mwanzo ulisema haumsubiri yeye kwenye mechi za ligi huku, unamsubiri kimataifa.
Nitajie winga gani Simba ukimtoa Kibu Denis?
Mchezo wa kwanza umemuona
Ukimtoa Kibu Denis ambaye anaweza kumsaidia beki wake. Ukimtoa Kibu Denis, nitajie winga alobaki Simba. Mweke Mutale, Mona, mweke Chasambi, mweke Karabaka, Barua, nitajie nani winga gani anaweza kucheza kwenye namba kubwa kama Kibisawala kwa mchezo aliofanya juzi.
Barua
Nitajie. Ndio utanielewa kwa nini niko namtaka Kibisawala. Juzi Shabalala aeni alirelax. Hakuwa hana pupa. Anakuja chini mwanamume anachukua mali yake anaanzisha, tunaondoka. Shabalala anakaba kwa namba kubwa. Sio ni kusema mtu anaenda kumkaba kashasababisha faulo. Akabi hivyo. Unaona kabisa, mbona kama huyu fullback akivuka mstari wa kati bwana huyu winga anatisha. Yaani kama hajavuka unasema hii fullback hatari. Akivuka hii winga inatisha.
Kwamba Kibisawala akiwa huku kwenu ni beki kama Shabalala, akienda mbele
Hatari. Unasema baba hii winga inatisha. Nitajie ukimtoa Kibu Denis. Juzi kakarelax kichizi Shabalala. Karibuni dakika 80. Kwa sababu Kibisawala akatoka kama katika dakika 76 hivi.
anaingia
Anaingia Mavambo, lakini mwangalie Shabalala msaada aliopata. Ndio maana nikakwambiaje mimi namtaka sana kimataifa kuliko ligi ya ndani. Tumeona mchango wake. Kafanya kitu kikubwa sana, kikubwa mno. Na kocha katuambia, msione namtoa dakika hizi.
bado anapikwa,
Bado nampika, na mimi sishangai kwa Fadlu kwa sababu kuna wachezaji wengi nimeona wamebadilika kwenye mikono yake. Mmoja wapo Fabrice Ngoma. Ngoma kwa makocha wote waliopita, Ngoma tunamjua sisi wa Fadlu peke yake.
amekuwa tegemeo sana sasa hivi.
Na wamepita makocha kubwa kuliko Fadlu, kapita Benchika. Akutuletea ngoma yetu tunamjua sisi. Lakini mwangalie Ngoma wa Fadlu. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi wamebadilika mbele ya Fadlu. Kwa hiyo kitu anachokiongea Fadlu kwa Kibisawala sina mashaka naye.
Mnaenda kufuzu kwa Bravo au mpaka mrudi kwanza hapa nyumbani?
Mechi ngumu, mechi ngumu sana, wala tusiongopeane. Ila malengo yetu, dua zetu, tukafuzu kwa Bravo, alafu mechi ya tarehe 19 Benjamin Mkapa tunakwenda kama Simba Day.
Kwamba ni sherehe.
Ni sherehe. Tunakwenda kama Simba.
CS Constantine hamna kisasi naye, si aliwafunga huyo.
Sasa tukisha malengo ya Simba ni nini?
Kufuzu.
Hatujasema sisi kama hatutofungwa. Malengo yetu ya kwanza ni kufuzu. Na wala hatujasema kwenye kufuzu tutaongoza kundi, ni kufuzu. Kwa sababu uongoze usiongoze, malengo yako kucheza nusu finali au finali, yoyote unayokutana naye unatakiwa umfunge. Usichague mpinzani. Malengo yetu sisi ya kwanza ni kufuzu. Kama tutafuzu Angola, Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu kama alivyozipokea Tunisia. Insha Allah tutashukuru. Mechi ya mwisho Benjamin Mkapa tutakwenda kama Simba Day.
Sherehe siku hiyo
Sherehe, na tunataka tuujaze uwanja mpaka watu washangae hii mechi. Kwani Simba anahitaji hata pointi moja kufuzu? Watu wanaambiwa leo wanasherehekea, kawaida yao wao.
kama vile mnajaza. Mechi hizi siku hizi hata mjaza.
Sisi tunaenda kujaza viwanjani.
Mnaanza sasa hivi.
Yani sisi vurugu zetu au kujaza kwetu sisi viwanjani. Huku kwingine tunahitaji amani tu. Sisi hao. Sio tujaze huku afu viwanjani empty. Sisi hatupo hivyo.
Umeona ndugu
Yani.
zenu kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Watani.
Mtani Yanga.
Fanya balaa.
Nimewaona na Mazembe. Nilikuwa uwanjani.
Siku ile ulikuwepo?
Nilikuwa VIPB, nilikuwa uwanjani.
Basi ulifichama sana. Mimi sikukuona.
Hakuna, nilikuwa mi VIPB, yani mimi ukisikia nimeenda Benjamin Mkapa, usinitafute kokote, njoo VIPB, alafu njoo upande huu jukwaa letu la Simba. Utanikuta.
Kwa hiyo ile mizuka ya German machine kuna muda
Nilikuwa namuona live, alikuwa karibu.
angekuwa anasogea hapa ananiambia nipe tano kidogo mwanangu.
Alikuwa karibu. Mimi napenda makocha kama wale.
Napenda makocha kama wale wanakuwa na mizuka, wanaleta morali kwa mashabiki, kwa wachezaji. Mpira ni mchezo wa furaha, mpira ni mchezo wa amani. Ngao na matokeo kikatili sana, lakini inahitajika vile vile amani. Umeona? Kwa hiyo kitu anachokifanya kocha wa Yanga mimi nakipenda. Angalia kitu alichokifanya juzi Fadlu, anamfuata kapteni wake Shabalala. Umeona, wanapeana kabisa mamolali, maopu. Ndio kitu mimi nachokitaka kama kile. Yeye ni sio kocha anakuwa mduanzi yani. Akifungwa kanuna, akishinda kanuna, inakuaje babu? Tukishinda kocha onesha.
Kwamba tumefurahia hivi.
Kama wanangu kazi mmefanya. Kwa hiyo kocha anachokifanya kocha wa Yanga, anachokifanya Fadlu mimi nakikubali sana. Amani. Nimewaona Yanga. Nimeona.
Wanasema TP Mazembe alikuwa amechoka sana siku ile.
Story haiandiki hivyo, mimi naye tunakubali kwa sababu ndo tunaishuhudia Mazembe. Umeona Mazembe kali tumeshuhudia, Mazembe ambayo inajitafuta tunashuhudia. Lakini story haiandiki hivyo. Story inaandika katika misimu mitatu. Misimu mitatu. Msimu wa kwanza Yanga kacheza fainali shirikisho, group stage ikakutana na Mazembe.
Piga nje ndani.
Umeona Yanga alichukua pointi 6 akiwa na goli 4 karuhusu goli 1. Umeona? Msimu unaofuata Yanga kacheza Champions League hakukutana na Mazembe. Msimu wa tatu Champions League Yanga kakutana tena na Mazembe Champions League. Yanga kachukua pointi 4 kwa Mazembe. Kafunga tena goli 4. Umeona Kongo 1-1, Benjamin Mkapa 3-1, Yanga karuhusu goli 2. Ukichanganya Yanga kafunga goli 8, kachukua pointi 10, karuhusu goli 3. Story ndio inaandika hivyo kwa TP Mazembe.
Mazembe ambaye
Na hakuna timu yoyote iliyofanya storia hiyo kwenye upande wetu sisi wa East Africa kuchukua pointi 10 kwenye misimu mitatu kwa Mazembe.
kabla ya kukutana na Yanga historia ilikuwa inasema TP Mazembe hajawahi kufungwa hapa da.
Acha kufungwa, acha kufungwa. Historia kubwa Yanga aliandika katika misimu mitatu, kakutana na Mazembe mara mbili kwenye michezo minne ya group stage. Yanga kachukua pointi 10, kafunga goli 8, karuhusu goli 3. Hakuna timu yoyote kwenye ukanda wetu wa East Africa, alofanya story hiyo.
Ni Yanga peke yake.
Ni Yanga peke yake. Story ndio inaandika hivyo. Story haiandiki Mazembe inajitafuta. Mazembe inajitafuta, mimi na wewe kwa sababu ndo tunaona. Mimi na wewe ndio tunaiona.
Tunaiona.
Mazembe kali tumeiona Samatta na ulimwengu ya Kidiaba tumeiona.
Mazembe inawapiga goli 4 mmeiona.
Tumeiona. Mazembe anatupiga goli 4. Wakina Mesha Kelia, wewe. Hey, wakina Muleka, unaizuiaje ile wewe? Baba ile kwa balaa ile.
Ingekuja sasa hivi ile.
Tuyaache tu wewe. Wewe yule Mesha Kelia ndo mbichi.
Huku Boka anakutana na Mesha Kelia.
Si unamwona sasa hivi anakuja kutuzalisha Benjamin Mkapa maji ya jioni yale. Ile hata Ubelgiji bado, yaani hata akili ya kwenda Ubelgiji pale bado. Wakina Muleka au baba.
Ndo anatafuta namna aende huko.
Baba hiyo, yani hiyo kashapita Muleka cross inapigwa hapa kasharudi. Hujui karudi vipi? Hiyo mashine hiyo Muleka hiyo. Baba wewe.
Mliteseka sana 2018.
Wewe baba, wewe baba, wewe. Mazembe golini yupo Kadiaba. Tuache hayo.
Wananchi wanasema wao wana alama 4 lakini wana raha sana kuliko nyinyi wenye alama 9. Wanaenda robo finali. Kwa hesabu unavyoziona Ibenge kule kama kawasaidia hivi ile mechi ya juzi.
Unajua Ibenge sio kawasaidia blaza. Ibenge anatimiza majukumu yake, hataki mahesabu ya vidole.
Kwamba
Mahesabu ya vidole na roho mbaya, tuzo asile. Ale mara moja Ibenge hawataki. Ibenge anajua kabisa mashindano haya, shinda michezo yako. Hayo mahesabu ya vidole itakuja mwisho wa mchezo. Kafu wenyewe ndo atajua nani kapita nani hajapita. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Ibenge sio kusema kamrahisishia Yanga.
kwamba
Ibenge kajirahisishia yeye mwenyewe. Manake kafuzu mona akiwa na michezo miwili mkononi, hataki pressure.
miwili mkononi.
Sijui unanielewa? Ndio kitu ambacho mimi ninachokihitaji kwa chama langu Simba. Tunaenda kufuzu Angola. Mwenyezi Mungu apokee dua zetu. Mchezo wa mwisho tunaingia Benjamin Mkapa na familia zetu kama Simba Day vile. Tena siku hiyo na yeye na imani tena siku hiyo tena mwanangu Tundamani awepo, Chino Wana Mani awepo mwanangu, Magoma Professor J, mona tunaruka tu.
Enjoy. Mnakula magoma tu ndani.
Sio naelewa King Kiba, yeye ndio jioni.
Mnyama
Tunataka ile half time ile, ile half time ile. King Kiba pale ndo.
mnapiga kama Bolivia
Kumbe ulikuwepo.
Ulijoi yetu ze.
Mimi niliangalia kwenye TV.
Ulijoi.
Niliangalia kwenye TV mimi bwana.
Tuzo ulijoi
African Football League.
Ulijoi. Haijawahi kutokea ile. Toka Afrika ianzishwe haijawahi kutokea maandalizi makubwa kama ile ya Football League. Angalia kafu nini, nazungumzia shirikisho, angalia Champions League, angalia Afcon. Ile baba ilikuwa balaa. Alafu tunaona live.
Mpaka leo moyoni mnanilio. Alafu mkienda uwanjani 2-2 tena. Uwanjani ikawa 2-2.
Tumecheza na nani?
Alaha. Mngeshinda siku hiyo nyewe.
Siku mkanda Al Ahly ndo maisha yetu. Wala sio kitu ambacho cha kushangaza. Yaani sisi kitu ambacho tutachoshangaa tukimtoa Ahly.
Hapo ndo
Lakini kumfunga Benjamin Mkapa wala tuwezi kustuka.
Kwa hiyo
Kumtoa Ahly
itakuwa story.
tena kubwa mno. Kama ile tunajivunia mpaka leo Zamalek, kwani tulichukua kombe?
Kwa hiyo 2003.
Kwani tulichukua kombe?
Ila mlimtoa bingwa mtetezi.
Kwani tulimchukua kombe?
Hamkubeba.
Hatukumtoa, ila tulimchukua Zamalek akiwa na makombe yote Afrika. Yote Afrika akiwa nayo yeye Zamalek tunamtoa. Ndio maana nakuta ile story mpaka leo bado ipo. Sijui unanielewa Tuzo. Sio kusema eti sisi si ndio kumtoa National Ahly. Mona hatutojivunia, sio kweli, tutajivunia. Mona, ila kumfunga hatuwezi kujivunia kwa Benjamin Mkapa. Tunataka tumtoe ndio tujivunie.
Sawa, tumalize. Kwa hiyo unamaanisha Ibenge katuma ujumbe gani kwa wananchi ambao wanamfuata kule?
Yanga wajipange, Yanga wajipange.
Sababu wewe umesema yeye hajamrahisishia mtu kazi.
Hajamrahisishia mtu, kajirahisishia yeye. Si ndio maana hata ile mechi ilivyoisha kashangilia. Alivyopata pointi moja, kwani hujaiangalia ile mechi?
Nimeiangalia.
Sasa ndio maana kashangilia. Maanake tayari nishafuzu. Unasemaje kamrahisishia mtu? Kajirahisishia yeye, kabakiwa na michezo miwili kashafuzu. Mona akurahisishiwa Yanga. Yanga endelee kujipanga. Yanga ajipange.
Na ajue hatapata urahisi akienda kule.
Hatopata urahisi kama anavyojua yeye. Na mimi sikufichi Tuzo, ile mechi Yanga anatakiwa ashinde kabisa. Yanga akishinda ile mechi, Yanga group robo finali anaenda. Lakini akitoa suluhu, mchezo wa mwisho hapa utakuwa mgumu, kwa sababu ni mchezo ambao Yanga anahitaji ashinde goli 3. Sio kila siku Tuzo. Umeona, utaitafsiri wewe Alhamisi na Alhamisi ile itafanana.
Nilimfunga Belouizdad.
Itafanana jina, lakini sio utafutaji, sio mazingira hali ya hewa. Na wala sio mazingira jinsi utavyoamka, tofauti kabisa. Ushanielewa? Yanga kama alimfunga Belouizdad goli 4, hasitarajie kama tena anaweza kumfunga Alja goli 3. Anaweza akafanya, lakini asiweke sana hayo malengo. Malengo makwanza aeke apate ushindi tu wowote, yeye aende robo finali. Huo Yanga anaweza kufanya kwa Alja. Lakini ushindi wa magoli mengi, huyu asipate goli tumfunge idadi hii. Oya, Waarabu wana tabia kujipanga sana.
Wanajua mwenzetu alifanywa hivi kule
Wanajua alifanywaje. Ndo kitu ambacho mimi naogopa sana kwa Yanga. Sijui unanielewa. Lakini Yanga kama atamfunga Ibenge, umeona? Mauritania, sijajua kama mchezo upo Mauritania au umehamishwa, sijajua.
Mauritania tarehe 12 saa 4 usiku.
Mauritania. Mauritania. Yanga kama atamfunga Ibenge Mauritania, atamfunga. Yanga anafuzu, anaenda robo finali. Yanga kuzitafuta pointi 3.
Na unaona akiweza kumfunga? Unaona akiweza kumfunga Ibenge?
Mchezo wa mpira unawezekana, akijipanga anaweza akamfunga Ibenge. Anaweza akamfunga Ibenge, lakini wasilete tabia yao kama sasa hivi tunazisikia maskani.
Wana tabia gani?
Kwani maskani uzisi si moja hapo umesema wewe. Ibenge kashaturahisishia au hujasema wewe?
Kwa hiyo kumbe hii ni
Wewe umeisikia wapi hiyo?
sasa hivi.
Wewe umeisikia wapi hiyo? Wewe si ndio umeanza kuongea? Nikakwambia hapana, yule kajirahisishia mwenyewe. Au kaanza kuongea nani?
Sawa, nilisahau.
Sasa hiyo Yanga asingie nayo hiyo. Kusema kasha yule kajirahisishia mwenyewe.
Waingie, tunataka pointi 3 tupambane.
Tunataka pointi 3, mchezo mgumu, watashinda. Lakini wakisema oh, huyo mboi katurahisishia, watashangazwa.
Si mwenzetu
Ana magoli ajabu ajabu Ibenge. Fuatilia magoli yake yote alopata pointi 10. Fuatilia magoli yote alofunga Ibenge alopata pointi 10. Unakuta mtu kachukua kwanza kapiga, mmeokota. Angalia magoli alofungwa Yanga hapo Benjamin Mkapa na Ibenge, ndo magoli yake haya.
na watu hilo umenikumbusha jambo. Unajua kuna watu wanasema Ibenge ni kama alibahatisha fulani tu kwamba magoli sio yananiliu.
Ibenge kumfunga Yanga kabahatisha?
Kwamba yale magoli yalikuwa imo imo tu goli.
Blaza, yale Ibenge ndo magoli. Ibenge kumfunga Yanga hajabahatisha. Hajabahati. Mara ngapi anamtoa Yanga?
Mara ya pili, mara alimtoa ile kipindi kile ndo anaanza
Rais akiwa nani?
huyu huyu.
Sasa unasemaje Ibenge anabahatisha? Hizo kauli Yanga ndo asingie nazo uwanjani, hizo zitawagharimu. Zitawagharimu. Na mitandao anafuatilia. Unakumbuka, wanajua Kiswahili, unakumbuka kabla ule mchezo hujachezwa wachezaji baada ya mchezo kabla hujachezwa, unakumbuka walisemaje?
Wanajua Kiswahili.
Waliwasifia Yanga. Baada ya mechi kuisha waliwakosoa Yanga. Wakaambiwa wanaongea sana.
Wana mdomo sana.
Wao wanajua wamejuaje? Wanafuatilia.
Walikumbuka maneno ya kapteni, goli 5.
Wasiingie kwa kitu. Wasiingie kwa kitu wakawapandisha hasira. Hey!
Asili waga zinapanda.
Hey!
Za Mwarabu zinapandaje?
Hey! Za Waarabu, Wasudani wale.
Mwarabu mweusi zinapandaje?
Wasudani wale baba wale. Wao sio wenyewe sio washakwambia sisi hatuongei sana. Sisi pale yaani mtu huko anacheza mpira huko ana kitu.
Uwanjani. Kuna wengine wanasema twende tukaongee kifamilia bwana.
Nisikilize, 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 Yanga asiingie na kiki hiyo.
Msitufanyie hivyo.
Hiyo tukaongee kifamilia, sijui Ibenge kashaturahisishia kazi, Yanga asiingie na akili hiyo.
Bwana, tunamaliza. Miraji anasema Yanga wasiingie na tabia hizo na akili hizo za kwamba Ibenge katurahisishia kazi. Asante sana kwa kuwa nasi. Hii ni Tuzo Online, mimi ni Tuzo, ndugu yangu ni Miraji amesema Yanga wasiingie na hizo tabia, ila wao wanataka wafanye sherehe.
Tunataka tufanye sherehe Benjamin Mkapa mechi ya mwisho. Mwenyezi Mungu akipokea dua zetu, wachezaji wakapambane, benchi la ufundi likapambane, viongozi wakapambane. Insha Allah.
Watafanya sherehe.
Tutafanya sherehe Benjamin Mkapa.
Kila la heri
Amin. Kwa sababu sisi tunahitaji pointi moja.
kwa Bravo.
Tunahitaji moja tu.
Si mnawajua lakini
Nisikilize. Tunahitaji moja, lakini ukitaka kupata pointi moja, ingia na plani ya kushinda, utapata moja. Lakini ukiingia na plani ya pointi moja, utapoteza moja.
pointi moja. Shida wanasema huyu mechi 5 za mwisho kwao za kimataifa zote kapigwa, ndio maana wanasema rahisi.
Sisi tunaingia robo finali, umeona, ya msimu ule ambao kundi moja tupo na nani? Tupo na Vipers. Sio, unanielewa? Sisi kwenye ligi tulikuwaje?
Unga sana. Unga sana.
Na michezo ya mwanzo ilikuwaje ya Champions League?
Pia vile vile ndio mkafikia kwa Viper.
Tulipoteza. Kwa hiyo hiyo sio sababu kusema michezo mitano kapoteza. Umeona malengo yake yalikuwa ni nini? Yule ni mzoefu juu kwenye lile kombe. Ndio maana nikakwambia historia. Umeona ukubwa hauchezi quality. Yule kaenda kukutana na sisi, tupo kwenye ubora msimu huu. Na wachezaji wamepambana na wanasikia interview zetu. Kwa sababu tulilalamika sana Benjamin Mkapa. Tunatengeneza nafasi nyingi, tunafunga ndogo, kundi letu limekaa vibaya. Kuna magoli yanatakiwa, kuna pointi zinatakiwa. Wachezaji wameenda kufanyia kitu kule Tunisia.
Na ni kama mechi ya Tunisia imekuwa nyepesi tofauti na Mkapa.
Umeona? Sio nyepesi. Yaani wachezaji wamefanya majukumu yao kwa usahihi, ndio maana umeiona nyepesi. Yaani walichokifanya, nafasi moja tumetumia, haya tunaenda kuzuia kwa heshima. Tumeenda kuzuia kwa heshima. Hakuna nafasi 4 5 zilizotengenezwa alafu tukafunga goli moja. Tungeendelea kuwalaumu. Kwa nini tumejirudia tabia ya Benjamin Mkapa alafu kwa timu ile ile nafasi moja, alafu angalia lile goli lenyewe.
Chinchazi au
Acha Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua kitendo alichokifanya unaweza kusemaje ndio maisha yake, kwa sababu kufunga kwa assist maisha yake.
kuanzia kwa Chema Lono.
Maangalie Che Malone Fondoh, ule mpira ulitembea mita ngapi? Mimi nimekuja kuupima ule mpira kama mita 500 hivi umetembea.
Pasi ndefu ile kumkuta Ateba.
Pasi ndefu mno. Na vitu vile anafanyaga Pascal Wawa.
Segi.
Serge, unajua sisi hawa wachezaji wetu ambao wa msimu huu, kitu ambacho kinachowahukumu watu waliopita Simba. Kitu alichokifanya Che Malone Fondoh akaenda kuangalia kwenye TV anaona kumbe mimi kama nimefanya kopi tu.
Kumbe alifanyaga. Nimekopi na kupesti. Kulikuwa na mwamba mwenyewe.
Kwa sababu sijui unaelewa, Jean Charles Ahoua tunampigia kelele kwa sababu tushamiliki chama.
Na ulizungumza mara ya mwisho kwamba huyu aua anaponzwa na watu walikuwa wanaleta utamu utamu.
Sijui unaelewa? Utamu, yani ukubwa wa Simba na wachezaji wakubwa waliopita Simba ndio kitu ambacho kinachomhukumu Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo vitu vinaofanyika sisi sasa hivi Simba ni marudio. Wewe utastuka Simba akiingia robo finali.
Robo final sasa hivi siwezi kushtuka.
Kwa sababu gani?
Ila nitashtuka sipo
Kwa sababu gani Simba akiingia au stuki akiingia robo finali?
asilimia.
Tuzo marudio.
Yeye ni sana kashafanya, ila kitu ambacho utachostuka wewe, Simba kama hajafuzu kwenda robo finali lazima ustuke, lakini hauwezi kustuka Tuzo Simba akiingia robo finali, kwa sababu ushaiona Simba ikiingia robo finali kwenye njia ngumu kuliko hata hii.
Ameshafanya sana.
Mechi mbili za awali tumepoteza, sijui unanielewa. Mechi hizi mbili za awali tushapoteza, tumepigwa ugenini, tumekuja hapa na Raja tumechezea tatu, tumebakisha na michezo minne.
Mnamtafuta Vipers.
Tunafanyaje? Vipers huyu ana pointi zetu, huyu ana sita zetu.
Mangungu anasema mshawafunga Waarabu wengi sana. Hii hata so story.
Ndio maana nakwambiaje, kitu alichokifanya Simba hauwezi ukastuka Tuzo, ila ikiwa kinyume ndio unaweza ukastuka. Mimi nilichofurahi, timu imetengeza nafasi chache, imetumia, timu imeenda kukaba kwa muda mrefu afu kwenye ubora.